Jina naitwa Muna, jina maarufu. Jina langu naitwa Ramadhani Musa.
Ndio. Mpira wa jana muoneje?
Mpira jana mchezo mpira mzuri.
Ndio.
Na timu imejitahidi kama kawaida na wazee ulivyoona.
Ndio.
Lakini Waarabu kama unavyojua ni wale wazee wa figisu.
Sawa.
Tumefungwa.
Yeah.
Tumefungwa goli mbili.
Yeah.
Mfano kama goli la pili, angalia ilifanyika faulo lakini refa akapeta.
Ndio.
Sio shida, watakuja nyumbani.
Kuna baadhi ya mashabiki wanasema kwamba jamaa walijichanganya tu ndio maana mkafunga goli chache zile. Ila mngekaa kwenye mfumo na hisi mngekula tano.
Hapana, walijichanganya. Hata wao pia wanatuheshimu sisi na kutuogopa. Na wanaitambua Simba ni timu gani katika bara la Afrika.
Ndio. Wao wanasema kuna baadhi ya wachezaji hawajacheza kwa siku ya jana, ila wakija Tanzania kuna wachezaji wataingia. Je, umejipangeje kwa mechi ya pili?
Unajua mchezo ni kama tunavyosema mchezo, kama wanavyosema ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo hata wao watakuja humu na sisi tutawaadhibu pamoja na wachezaji wao ni wazuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na huwa inategemeana siku na jinsi wachezaji jinsi gani walivyoamka. Kuhusu kueleza mashabiki wa Yanga kuhusu kurudi na kamba, ndio maana kama nilivyokuambia kutoka mwanzo, mpira wa mchezo, mpira wa miguu ni mpira wa makosa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inawezekana tukakosea na sisi tukarudi kama Yanga, lakini tunahakika kwamba wao tutawafunga.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Watakapokuja kwa Mkapa lazima tuwapige.
Basi tuwashukuru sana kiongozi.
Asante sana.
Asante sana. Unaitwa nani?
Fadhili.
Mpira wa jana umeoneje?
Mpira wa jana nimeuangalia vizuri, mechi ilikuwa nzuri.
Ndio. Sawa.
Kwa upande wa Simba ni makosa madogo madogo, na imani wale jamaa wakija kwa Mkapa
Ndio. Ndio. Tashinda.
tutashinda goli nyingi za kutosha.
Makosa gani uliyoyaona kwa upande wa Simba?
Ile isipokuwa makosa ni kwa mabeki tu kidogo, walijichanganya kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo na imani wakija kwa Mkapa tutapata ushindi na tutabeba ubingwa.
Ndio.
Mechi ijayo na imani wachezaji wangu watajipanga vizuri, watakuwa na mori, na wakija kwa Mkapa na imani uwanja wetu unavyojua kwa Mkapa tunakuwaga na washabiki wa kutosha na wachezaji wanakuwa na mori.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo mechi itakuwa nzuri.
Kwa majina anaitwa Majaliwa.
Ndio.
Mpira wa jana, mpira ulikuwa ni mpira mzuri. Timu yetu imecheza vizuri, ila walipofanya makosa waliadhibiwa.
Ndio. Ndio.
Tuna imani kwamba wakirudi kwa Mkapa hapa hatoki mtu.
Ndio.
Hii wakija kwa Mkapa hatoki mtu hapa, sisi tunapiga goli zetu tatu, wanarudi kwao.
Yanga alikwenda wakarudi na medali, nyinyi vipi? Mnaenda kurudi na kombe?
Sisi tunarudi na kombe, sisi tunarudi na kombe kama kawaida.
Sawa. Je, usiporudi na kombe utaeleza vipi washabiki wa Yanga?
Wewe subiria. Tulia kwanza mpaka ishe, haijaisha mpaka ishe.
Ishe mpaka ishe.
Sawa. Kiongozi unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma.
Ndio. Mechi ya jana umeioneje?
Mechi ya jana ni nzuri.
Sawa. Umeoneje mchezo wa Simba na Berkane jinsi walivyocheza?
Mchezo ni mzuri, Simba kajitahidi.
Ndio.
Kwa sababu kafunga goli chache.
Aha.
Sawa, kwa hiyo wakija kwa Mkapa wanaweza wakapigwa nyingi tu.
Kwa hiyo kufungwa goli chache ni kujitahidi hapo?
Kujitahidi kulingana na uwezo wa timu, ile timu kubwa.
Sio Simba alipoteana?
Hamna. Simba sio kupoteana.
Unaoneje akirudi kwa Mkapa sasa?
Wakiwa kwa Mkapa wanapigwa nyingi wale.
Una uhakika kuchukua kombe?
Kombe lipo.
Je, usipochukua unaeleza vipi mashabiki wa Yanga? Usipochukua kombe unaeleza vipi mashabiki wa Yanga?
Kawaida tu, si unajua kawaida.
Maana wao walirudi na kamba, nyinyi mkacheka.
Sisi tunarudi na kombe. Sisi tunarudi na kombe.
Sawa sawa. Tunashukuru sana.
Kama kawaida.
Haya, asante.
Poa.
Kwa majina anaitwa Samuel Daudi.
Ndio.
Kwa kilichotokea jana kwa mechi ya Simba, upande wangu mimi nikiwa kama mwana Yanga ninaipenda timu yangu, mi naona ni sahihi.
Ndio. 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 Ndio.
Ndugu zetu walizidisha sana maneno, hawawezi kutuambia sisi tumevaa shanga wakati wao wenyewe wanaelekea huko huko.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa bana, mimi nimefurahi, ni hivyo tu.
Sawa.
Raundi ya pili siwezi nikatabiri, ila mimi ninachokiona Simba nafasi ya pili namuhusu kabisa, yani nafasi ya pili Simba inamuhusu.
Hawezi kugeuza meza.
Hawezi, hana huo uwezo, hawezi.
Hawezi kuchukua kombe. Itachezwa kwa Mkapa hii mechi itachezwa kwa Mkapa.
Sijaona wanasema kwamba kwa Mkapa toki mtu, raundi hii atatoka.
Sawa.
Yule ni Mwarabu, labda kombe la kuku ndo atachukua.
Sawa bwana.
Mechi ya jana ilikuwa nzuri sana, lakini sasa tulichokuwa tumekosea sisi mwanzo kucheza mpira kwa nyuma, ile sisi ndio imetugharimu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kama tungepiga ile counter attack, ina maana wale tungewapeleka mchaka mchaka vya kutosha.
Ndio. Umeoneje kipindi cha pili walivyokuja kubadilisha baadhi ya wachezaji?
Sasa kipindi cha pili walivyobadilisha wachezaji, ilitakiwa mwanzo wacheze vile kama walivyocheza kipindi cha pili.
Je, una uhakika wakija kwa huku Tanzania mechi ya pili mna uwezo wa kuchukua kombe?
Wakija kwa Mkapa hawatoki. Tuna uwezo wa kuchukua kombe kwa sababu tuna asilimia 99. Japo mpira una matokeo matatu: kushinda, kushindwa na kudraw.
Ndio. Ila nao ukumbuke kuna wachezaji wengine hawajacheza.
Mpira jinsi ulivyo, Inategemea na kocha jinsi wapangaji atakapokuwa amewapanga wale wachezaji bado vizuri mapema. Akienda vizuri, ina maana tuna imani kwamba kwa Mkapa hatoki mtu.
Basi hamna shida. Tunashukuru sana. Vipi kiongozi?
Asalamu alaykum.
Jina lako unaitwa nani?
Kala Jeremiah au Kala Singa.
Kala Jeremiah. Mpira wa jana umeoneje?
Mpira wa jana kweli nimeuona ulikuwa mzuri.
Ndio.
Timu yetu kweli mara ya kwanza tulionekana kama tumezidiwa.
Ndio.
Lakini baada ya kufanya substitution mambo yakawa mazuri.
Ndio. Sawa.
Tulianza vibaya lakini hatimaye tumemaliza vizuri.
Sawa.
Maana ingekuwa ni timu kama Yanga ingeweza kufungwa sio goli zaidi ya 7.
Sawa.
Ile timu inatisha kwa sababu umeona mpira wenyewe ulipopigwa, wale wa jamaa wanatisha, lakini sisi tunasubiri tena, kila mtu hizi mechi kila mtu ashinde kwake.
Sawa. Je, unaoneje wakija kwa Mkapa au Tanzania wakirudi mechi ya pili ya marudiano, mna uhakika kuchukua ile kombe?
Sisi tuna uhakika kwa sababu tuna kikosi bora. Timu yetu ni nzuri na wanajua kwa Mkapa hatoki mtu.
Huwa wanasema kuna wachezaji wengine huwa wanafichwa. Je, nyinyi mlificha wachezaji gani na mchezaji gani?
Ulimuona Mkwala? Mkwala ulimuona amecheza?
Wanasema Mpanzu ni mchezaji mzuri sana, lakini jana sijamuona ametokea mapema sana akamtoa nje, Kibu naye mapema akatolewa nje, na ndio wachezaji tegemezi kwa Simba. Imekuweje hapo?
Hapana, wachezaji wote ni tegemezi ndani ya Simba. Wewe sisi jana tumeweka silaha yetu kama Mkwala, hujamuona akiwa ndani.
Ndio.
Tumecheza na Ateba na ameperform vizuri. Kwa hiyo tunawasubiria wakija kwa Mkapa watakuja kukiona alichokiona Al Masry.
Ndio.